Lakini asubuhi tu jirani alipita ndo akasema mbona nyumba inawaka moto, watoto walikuwa wanaenda shule. Kwa hiyo usiku alikuja nyumbani amelewa kidogo, akaenda akaongea na watu hapo kidogo, akaenda kulala. Ndo asubuhi tunakuta hivyo moto. Kwa hiyo anavuta sigara, hatujajua sana ni nini, ameteketea sana, yaani sehemu tu ya kifua ndo imebaki. Ni yeye tu hakutaka kuvuta umeme wala nini, lakini alishaambiwa tu kwamba kuna kakangu mwingine ni fundi umeme, alimwambia nunua waya nikuvutie umeme, nani mtu anafanya harakati zake, ni mtu anafanya harakati zake, kwa hiyo ana uwezo wa kupata hela, anapata hela, anakula. Hata majirani wengine wanamjua tu, sio mtu ambaye ametengwa, ni mtu wa watu.
Issue ni hatari. Mimi nawasihi vijana tu kabla sijaongea, waoe alafu waache pombe. Ni hatari.
Kilichotokea ni nini?
Hapa kilichotokea ni mtu kaungua. Hiyo ungua iliungua haifai. Ni hatari. Haielezeki. Kama mtu ni ameungua alafu anakuwa kama mimi ni mtu alikuja kwangu asubuhi akaniambia vipi? Kabisa safi. Akaniambia kuna tukio limetokea sehemu fulani. Nikafanya kushukuru na nimekuja kushuhudia. Nilichokiona. Jamani tusiishi kwa kuringa. Yaani unaringa sijui ni mwili sijui ni nyama. Ni hatari sana ndugu zangu.
Jamaa ameungua kabisa.
Ameungua ameisha, afai.
Eric namfahamu kama chali yangu sana. Na ni rafiki yangu ambaye nikikutana naye tunapeana hai na nini na ni yani nikikutana mimi nakimuita Eric Johnson ananiambia Baba Mandela. Nimeshtuka sana, nimeumia. Nimeumia roki na nimeumia, yani nimesimama hapa hivi naongea lakini na nini, lakini inaniuma kwa sababu hili mchali yangu ambaye hata jana nilikuwa naye jana. Alafu eti leo ndo napigwa simu na Maza. Na eti Jeriki ameungua. Nimetoka kuanzia chini kule matano nikasema ni jambo namkuta chali yangu ndio hivyo ameenda. Aje sasa
Naambia mshikaji ni mtu wa vilambo sana.
yeye analamba. Kama kilambo analamba yeye. Kilambo analamba kweli.
Sigara nini?
Mafiga anachoma.
Hili limekuumiza kiasi gani?
Asi. Sio kidogo braza.
Ameungua vibaya. Sijui alikuwa anataka kutoka nje, sasa akaja akajilaza hapo.
Hapo pembeni ya mlango hapo. Okay. Ni kijana mnamfahamu ana tabia gani labda?
Hana tabia mbaya, ni kazi yake tu kunywa pombe zake, hana tabia mbaya kabisa.
Sawa. Ushauri wako ni nini kwa vijana?
Ushauri na washauri vijana waache pombe na waoe. Kwa sababu sasa huyu angekuwa na mke pale ndani angekufa.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.